Kupewa hiki kitu nilimuona kabisa mwanaume usiku alitoka kwenye hiki kitu.
Ulikuwa mganga? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naagua, alinipa bibi yangu hiki kitu.
Alikupa nani ili uwe mganga?
Bibi yangu. Na nikaanza kuagua. Baada ya miezi mitatu nikawa nikilala usiku na nikiamka naona mwanaume amelala hapo hapo, ana
Anafanya nini? Ukiwa macho
marasta kabisa, ameanguka.
ana marasta, umelala naye unamuona, sio kwenye ndoto,
Kwenye macho ndo nikakimbilia hapa.
ndio ukakimbilia hapa.
Huyo mwanaume sasa hivi amepotea.
Mwanaume amelala na wewe na mume wako akiwa wapi?
Mume wangu mji wangu ulivunjika.
Ha?
Mji wangu ulivunjika, nikaenda nyumbani. Ndo akaniambia, bibi unasumbuliwa wewe, mizimu uanze kuagua. Ndo ni kidogo lakini
Wakakupa hiki, ukaanza kumuona mume wako mwanaume mwingine
ana marasta.
ana marasta,
Nilipokimbilia hapa cha kimaajabu, niliamka usiku. Sijui nisema nimewekewa kopo.
umewekewa kopo wapi?
Huku
Umewekewa kopo la nini?
nilipokimbilia hapa sasa ndo nikaiona hiyo kopo.
Ulipokimbilia hapa ukaona kopo
Ilitoka huku.
lilikwama,
Niliamka usiku panauma kabisa ndani tumbo huku kwa ndani.
liko wapi sasa? Limetoka, lilitoka. Pona,
Kuzaa nilikuwa sizai na mtoto huyu nikampatia hapa hapa.
umempatia mtoto hapa hapa.
Na anaitwa Boniface.
Hallelujah. Oh. Boniface,
Yaani ngoshwane nakotogirwe eno.
mwambie Kisukuma hivyo hivyo.
Yaani pyaba sukuma mfumu na mfumu ndoho nga.
Manake nini?
Maana yake nasema hivi, Wasukuma wenzangu kama mpo hapa, yaani msidanganye na mtu kwenda kabisa kwa waganga, ni waongo. Yaani sisi mume wangu amemaliza ng'ombe nyingi.
Alimaliza mume wako
Kuuza ni anatoa mavitu, hamna tu. Na lile li mwanaume lile la zamani nilipoolewa pale pengine nilikuwa ninakuja usiku anafungua kabisa mlango.
yule mwanaume wa zamani
Yule wa marasta.
wa marasta,
Nilipokimbia kuolewa kwengine likawa linakuja usiku. Akaanza sasa kunipeleka kwa waganga. Yaani hadi ng'ombe kabisa nyingi ameuza.
ng'ombe ngapi
Hii hata 20 kabisa zimepita. Hamna tu.
kwenda kwa waganga. Baada ya kuja hapa
Baada ya kuja hapo, yani nipo vizuri sana.
umepona,
Na mume wangu ananipenda sana.
anakupenda,
Yaani mimi natumia maji tu na mafuta ya kupaka.
maji ya upako. Sasa hivi unawaambieje wanaenda kwa waganga wa kienyeji?
Yaani nawaambia hivi,
Unawaambia wewe mwenyewe ulikuwa mganga, waambie sasa
yaani mimi nilikuwa mganga kabisa, lakini hauna maana. Niliugua kidogo mimi nife. Alinileta hapa kaka yangu kwa kunibeba.
umepona.
Nimepona kabisa.
Nani amekuponya?
Yesu hapa kwenye madhabahu hapa kwa Mwamposa.
Haleluya. Baba, asante kumponya mwanamke huyu, utukufu ni wako. Na achilia baraka kwa mtoto huyu in Jesus name.